J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mchezo wa Simba Sports Club, huu ndo mchezo ambao mashabiki wengi wanaosubiri kwa sababu kutokana na mchezo wa kwanza Waarabu walikuwepo hapa, mengi yakatokea mpaka wao kufungiwa, sasa mashabiki kujitokeza kwenye viwanja vyao. CS Sfaxien yuko nyumbani dhidi ya Simba Sports Club mnyama, anasafiri kwenda nchini Tunisia. Kwa Simba Sports Club kwenye kundi lake tunalionaje? Uwezekano wa kwenda upo, lakini pia mchezo unategemea utakuwa wa aina gani? Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kwa Simba, ngumu vivyo kwa Simba, lakini Sfaxien nao watakuwa wanaingia akiwa na taka kuamkia kwa Simba, manake matokeo ya Sfaxien ni kama matokeo ambayo hayaridhishi. Unajua katika kundi la Simba Sfaxien, lakini CS Constantine, Simba na wale Bravos, timu iliyochukua ubingwa pale michuano hiyo ni Sfaxien, tena zaidi ya mara moja. Waliobakia Simba nao hawajawahi kuchukua ubingwa wa shirikisho, lakini ndio wamekuwa butu, yani wamekuwa wako chini mpaka sasa hivi. Ni kama timu nyingi wanapata alama kwa hizo timu. Timu zote katika kundi lao wamemfunga Sfaxien. Yaani timu zote zile Bravo, Constantine, Simba washamfunga huyo mtu mmoja. Wanachotaka sasa hivi ni kumrudia tena mara ya pili. Yaani washamgeuza kama mwembe wa uani, wanatikisa tu. Maana tena mbaya zaidi kwa Constantine kamfunga pale pale Tunisia. Sasa hasara yake ni moja. Mechi ya CS Constantine na Sfaxien, mashabiki walikuwa wengi. Walijaa wengi na walifanya fujo ndio wakafungiwa. Unajua wamefungiwa mechi mbili wale. Mechi ambayo walifungiwa ni mechi dhidi ya CS Constantine. Sio mechi ya Simba, ni Constantine ambao walifanya vurugu. Sasa walikuwa na mashabiki na mechi ilikuwa ngumu kwa Constantine kutokana na ile vibe la mashabiki. Safari hii ya mashabiki tena wapo. Wamefungiwa mechi mbili dhidi ya Bravo na Simba, mashabiki watakuwepo. Kwa nafikiri faida ya kwanza ambayo Simba anaweza kaipata katika mechi hiyo ya Jumapili. Lakini faida ya pili ni kwamba form ya Sfaxien ipo chini. Hawajashinda mechi hata moja. Ina maana kama Simba kilegea, maana yake ndio Simba atampa alama Sfaxien kwa mara ya kwanza, hajawahi kupata alama hata moja. Kwa hiyo hiyo kwa upande wa Simba inaweza kwa mbaya, lakini kwa upande wa Simba nafikiri ile form yao kuwa chini, hawana win mentality, nafikiri inaweza kuwasaidia Simba kupata ushindi. Na Simba mechi ya ugenini mara nyingi ni mechi ambayo kwa hali ya kundi ilivyokuwa ashawajua Constantine Six Faction, nafikiri tena kuwa naingia na utulivu. Simba changamoto yake ni kwamba mechi zake nyingi amekuwa anafanya makosa sana ya kujirudia, makosa binafsi. Nafikiri kocha Fadlu atakuwa ameongea na safu yake ya ulinzi. Angalia mechi ya kwanza ya Bravo, ni mechi ambayo alifanya makosa, ni ubora tu wa Kamara, hadi penalti akatoa na alikosa penalti. Mechi ya pili ya CS Constantine kuna makosa yale magoli mawili yote ni uzembe safu ya ulinzi, na hasa goli la pili ambalo kwa Che Malone Fondoh anaokoa mpira ambao uko pale pale kama alimsetia yule forward wao Haji Hassan akaenda akafunga. Sio umeelewa? Alikuwa Dib wa CS Constantine. Mechi ya tatu vile vile uliona vile vile anatoa zawadi, Haji Hassan anafunga kwa upande wa CS Sfaxien Che Malone Fondoh. Kwa nafikiri kuna muda kuna mechi kana kwa bench sasa. Ile mechi mpaka alitolewa Che Malone. Kwa nafikiri wapunguze makosa hayo. Maana yake unavyosababisha makosa inabidi timu itumie nguvu kubwa sasa kupata ushindi. Uliona mechi dhidi ya CS Sfaxien waliruhusu goli la mapema, timu ikatumia nguvu nyingi mpaka kashinda goli dakika za jioni hizo. Sio umeelewa? Kwa nafikiri hayo ni kitu ambacho kwa mwalimu atakuwa amefanya kazi. Maana siku zote Waarabu hata kama wamefanya vibaya lakini wakiwa kwao kaskazini kule inakuwa wako tofauti. Kwa ni mechi ngumu, Simba lazima ingie na utulivu huo. Nafikiri nimependa kwamba Simba ameenda mapema kwa ajili ya kwenda kuzoea mazingira. Wale kina Abbas Ali waratibu wa Simba wameenda muda mrefu kule. Kwa nafikiri mechi ambayo nafikiri kwa Simba hii kucheza mara kwa mara katika michuano hii kufika robo finali sita ngapi inamfanya kuzoea mazingira ya mechi za design kama hiyo.
Winning mentality ya Simba kwenye ligi kuu tunaona akipata goli moja moja katika michezo ya ligi kuu na kelele bado zinakuwa nyingi sana kwa upande wa waamuzi. Kuelekea mchezo huu wa CAF Nini ambacho natoa kama tahadhari kwa Simba, au unaona fomu yao ya winning mentality iko vizuri tu anaweza kupata ushindi kwa Sfaxien?
Unajua hii michuano ni michuano ya aina tofauti. Ligi unavyocheza unaingia na option ama mpango wa kazi tofauti, na hata michuano ya Afrika ni mpango kazi tofauti. Hakuna Simba iliyofanya vibaya kwa misimu hivi karibuni kama Simba ya msimu uliopita ambayo tena nafasi mbili hawajamaliza. Lakini wale Simba wakienda katika michuano ile ya ligi mabingwa wanakuwa tofauti. Walimpiga Jwaneng Galaxy goli 7. Hata nyuma yake Yanga anatamba misimu mitatu anachukua ubingwa wa ligi, ashampiga mpaka Horoya goli 7. Mpaka Wydad ilifungwa hapa goli 2 kwa mpaka Ahly akana potea poteana. Maana yake anakuwa na mpango kazi tofauti. Na ndio maana mechi za shirikisho CRDB Bank Tanzania, ligi na hii michuano ya ligi mabingwa ama michuano ya shirikisho ya CAF unaingia na mpango tofauti. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ambayo Simba inampa nafasi nzuri. Ndio maana ukiangalia Simba katika hii misimu yote anaingia robo finali, alikuwa na misimu mitatu mibovu ambayo Yanga anachukua ubingwa tu. Bingwa. Lakini alikuwa anaingia robo, alikuwa asha set standard. Kwa hata mechi hii hizi mpaka sasa hivi ukiangalia Simba kapata alama 6 nyumbani hapa. Alama nusu apate sare kule ugenini kama si makosa binafsi ya kina Shebalone wale. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Simba anakuwa anabadilika. Nakumbuka Simba alimfunga Wydad msimu uliopita, lakini mechi iliyofuatia ligi akaenda akafanya vibaya. Yaani kuna Simba mbili tofauti msimu uliopita, lakini kwa safari hii ukiangalia Fadlu anachofanya ana balance matokeo pote huku na huku. Hata kama kwa ugumu, lakini timu ipate matokeo tu. Ndio kama ulivyosema Simba anashinda kwa tabu nini, lakini inapata matokeo. Unajua Simba toka ligi imeanza, hii inakupa sasa hivi. Simba toka ligi imeanza hawajafunga mechi yote ugenini. Yaani toka ligi imeanza. Yani so hata sare hajapata, ameshinda zote. Simba toka ligi ya imeanza ligi kuu hii wamefungwa na Yanga goli 1-0. Goli la kujifunga la Kevin Kigili. Ile mechi Simba alikuwa ni mwenyeji. Mechi nyingine alitoka sare ya 2-2 na Coastal Union. Simba alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo mechi mbili ndo kadondosha alama hizo, lakini mechi za ugenini zote msimu kashinda zote. Kitu ambacho kilikuwa tofauti kwa msimu uliopita. Alikuwa anapata wakati mgumu akienda kule kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, Kagera, na muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na Kagera. Kwa hiyo hiyo nafikiri kuna kitu Fadlu amekibadilisha. Kama mechi ikiwa ngumu pambana mpaka dakika ya mwisho. Ndio alizungumza Fadlu katika mkutano wa waandishi wa habari kwamba kitu ambacho amewaambia wachezaji wake, hata kama mechi ngumu pambaneni tu mpaka filimbi ya mwisho. Unajua mara nyingi timu nyingi wanacheza mpira dakika 90. Na mpira unatakiwa ucheze filimbi ya mwisho ikipulizwa.
Zile dakika za nyongeza wanaachana nazo.
Yani ikifika dakika 90 pale wanasema hii mechi ishaisha. Kwa hiyo tele hali ya kujiamini ama umakini unapungua, ndio pale sasa timu inakuadhibiwa. Ndio maana mara nyingi timu nyingi wanaadhibiwa, timu nyingi mpira unapoanza dakika 5 za mwanzoni zile. Wewe fuatilia, alafu dakika 45 zile za kumalizia pale na dakika 90 zile. Ni muda ambao timu nyingi wanapunguza umakini. Kwamba mpira ukianza ndio anajiandaa kuingia mchezoni.
Naonaga hata timu za UNAF, kanda ya UNAF wanatumia sana advantage hiyo, dakika za mwanzoni wanakushambulia sana. Baada ya hapo ikishafika dakika 30 30 fulani hivi wanapoa, wanaweza kuacha kucheza mpira.
Alafu anachukua freeze watu dakika 10
Lakini pia nakumbuka hata mchezo wa fainali wa Confederation Cup Yanga na wale USM Alger, goli walivyofunga Yanga ilikuwa la Fiston Mayele, muda wao akautumia kupiga bao la pili.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona wanakuwa ile umakini unapungua. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Simba nafikiri ni kitu ambacho wamefanikiwa. Ndio maana naambia pambeni mpaka dakika ya mwisho. Kama sikupambana mechi ile Yanga ya Simba na CS Sfaxien pengine ingeisha 1-1. Wale CS Sfaxien waliamini mechi imeisha, wakawa muda mwingi wanacheza na refa tu. Kocha wao muda mwingi anaonyesha saa tu. Yaani akawa hajawaambia watu wa focus na mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Fadlu amefanya. Unajua Fadlu kaipa ubingwa akiwa kama kocha msaidizi Raja Casablanca. Anajua hila, fitna za mpira wa kaskazini. Alikuwa kocha wa Raja msimu uliopita tu uliomalizika. Maana Simba alimtoa Raja, au kocha kutoka Raja akiwa kocha msaidizi. Na alipo ubingwa wa ligi ya kule ambao alikosa msimu uliomalizika. Maana msimu ulioisha ule Raja kushiriki michuano ya ligi mabingwa. Ila msimu ndo karejea mara baada ya kama unaona Wydad msimu hapo ligi ya mabingwa wapo. Sema watu wengi hawajui kama Raja, I mean Wydad wapo. Umeelewa? Kwa hiyo unamwona ni mtu ambaye anajua mazingira ya soka la kule liko vipi. Ndio maana mechi nyingi za kule anajua kuzicheza. Angalia mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli ya Libya. Ni mechi ilikuwa ngumu kwa upande wa Al Tripoli.
Angalia mechi ya Simba na CS Constantine. Ni ile tu makosa binafsi ndio akapelekea 2-1. Kile mechi ilikuwa ngumu kwa upande wa CS Constantine. Kwa hiyo hata mechi ya Sfaxien, ubora, uzoefu, kukaa sana kule kaskazini inaweza kaifanya mechi kuwa rahisi kwa upande wa Simba.
Tumalizie kwenye hili, unadhani tumpe nafasi sasa Simba kwenda hatua ya robo finali kutokana na michezo iliyobaki?
Cha kwanza, unampongeza Simba kutumia ama kuwa na matumizi mazuri ya uwanja nyumbani. Mpaka sasa hivi mechi mbili kapata alama 6. Ana mechi moja hapa ya mwisho dhidi ya CS Constantine. Ina maana kama akipata matokeo mechi ya mwisho atakuwa na alama 9. Anachopambana sasa hivi Simba kutafuta alama 2 ugenini dhidi ya CS Sfaxien na Bravo. Maana mechi ya Simba mara baada ya Sfaxien atakwenda kule Angola kabla ya kumaliza mechi ya mwisho tarehe 18 dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo ukiangalia kwa Simba ataenda kutafuta alama 3 mechi ya Jumapili. Kama akikosa basi ndio hiyo sare. Na hata mechi ya Bravo kama akienda kule ni kutafuta sare ama ushindi. Kwa hiyo nafikiri hiyo planning ama game planning ambayo anaingia nayo Fadlu inaweza kumsaidia. Namuona Simba na nafasi kubwa kwenda katika hatua ya robo finali.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.